Oh yes, leo nitakufundisha biashara tatu ambazo kijana lazima uzichangamkie ili uweze kutajirika sana angali bado ukiwa mdogo. Vijana wengi wanakuwa wanapoteza focus kwa sababu wanajikuta wanajaribu vitu vingi ambavyo havina faida na wala hosha. Hii inatokana vijana wengi sasa hivi walivyomaliza chuo kikuu waliweza kukosa ajira, na wengi wakajikuta wanaingia kwenye mfumo wa biashara panapokutaka ama pasipokutaka. Wengi walikuwa hawajajiandaa vizuri sana kisaikolojia, lakini wanajikuta wanatakiwa kupata uzoefu humo humo kwenye biashara. Na ukimsikia mfanyabiashara anasema nimejifunza kitu, basi ujue kuna hasara fulani ameweza kuipata ama kuna gharama fulani ameweza kulipia. Mara nyingi biashara huwa inakufundisha kutokana na hasara. Mara nyingi sana utasikia da, nimejifunza kitu bwana, ila nimepata fundisho. Ujue hapo nyuma kuna losi fulani imeweza kutokea ama kuna gharama fulani aliweza kulipia. Sasa leo nitakufundisha biashara tatu za kuzingatia hizi. Ukiweza kuzingatia biashara hizi kuu tatu, basi utazifanya kwa mwendelezo. Baada ya miaka 5 ukizifanya kwa ufanisi wa hali ya juu, my friend, utakuwa tajiri tishio zaidi hapo mtaani mwako. Biashara ya kwanza ni biashara ya kilimo. Sasa itategemea wewe utaifanya kwenye engo ipi, lakini ukiamua kuifanya kwa usomi zaidi, yani maarifa yako, utulivu wako, ufanisi wako darasani ukauhamishia shambani, unaweza ukafanya makubwa. Wengi wanaweza kujiuliza utawezaje kufanya. Biashara ya kilimo imegawanyika kwenye sehemu nyingi sana. Unaweza ukalima shambani kwa kumwagilia, unaweza ukatumia greenhouse, lakini unaweza ukawa mvunaji, unaweza ukawa dalali, unaweza ukawa muuzaji wa bidhaa. Kuna watu leo hii anaweza akakopa pesa sehemu yoyote, akaenda shambani, akaanza kununua mazao ambayo hayaharibiki kwa kipindi kifupi. Mfano, akanunua mahindi ama akanunua mpunga, akauhifadhi kwenye warehousing, lakini baada ya bei kupanda anajikuta anauza bei nzuri pasipo kupata hasara. Na kuna watu ambao hawana mtaji, wao ni ma middlemen, yani madalali. Unaweza ukawaita mawinga kwa lugha ya kisasa. Kazi yao wao ni kukutanisha muuzaji na mnunuaji, na wao mara nyingi huwa wanapata pesa, na hii ni njia ya kukuzia mtaji kipindi unaanza. Unajua hii biashara ya kilimo ina faida kwa sababu kila mtu lazima atumie mazao, lazima atumie mazao tu. Biashara ya pili ni biashara ya ufugaji. 70% ya watu huwa kila siku wanatumia vitu vinavyotokana na mazao ya ufugaji. Aidha anaweza akatumia maziwa, anaweza akatumia nyama, anaweza akatumia ngozi na vitu vingine vinavyotokana kwenye mifugo ambayo inaliwa kila siku. Unaweza ukafuga, unaweza ukawa dalali wa kuuza, unaweza ukawa muuzaji, unaweza ukafanya vitu vyote hivyo vitatu. Lakini biashara ya mwisho ni biashara ya mavazi. Watu wote duniani wanavaa. Utakavyoifanya wewe ndio itadetermine uwe tajiri ama uwe mtu wa kawaida. Unaweza ukaona kuna competition kubwa kwenye masuala ya mavazi. Watu, kila mtu kuna maduka ya nguo mengi, lakini wewe unaweza ukaamua kubobea kuwa mbunifu wa masuala ya mavazi. Unaweza ukawa mbunifu wa masuala ya suti, unaweza ukawa mbunifu wa masuala ya sare za shule, unaweza ukawa mbunifu sare za jeshi ya polisi, mbunifu jezi za michezo. Tunaweza kuona timu zetu kubwa nyingi wanaweza kupata kandarasi kubwa na nzuri, hivi na hivyo. Wabunifu wanaweza kuchukua. Moja kati ya wabunifu ambao mimi nawaadmire sana Huwezi kumwacha mtu kama Sheria Ngowi Tanzania. Ni wabunifu ambao wanafanya vizuri sana. Siko hapa kwa lengo la kumpromoti, hapana. Lengo langu ni kuonyesha jinsi gani anavyofanya vizuri kwenye engo yake. Unaweza usifungue duka la kuuza nguo kama watu wa Kariakoo, wapi wapi, labda mtaji wako ni mdogo. Unaweza ukajifunza tu kushona na ukaanza kutengeneza vitu vyako kwa ubunifu. Siku hizi kuna sherehe nyingi, kuna maharusi mengi, kitchen party vingi, graduation nyingi. Unapokuwa mbunifu mzuri, unaweza ukajikuta unapata tenda nyingi. God bless you, God bless you kutoka pande zote za dunia. Kama umebarikiwa na somo zuri kabisa la aina tatu za biashara zinazomfaa kijana ili asichelewe kufanikiwa kiuchumi, basi kama umebarikiwa zaidi na somo hili, ni kuombe uweze kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata mafundisho yetu mara pale pindi tu yanapoweza kutoka. Lakini vile vile usiache kulike, kucomment pamoja na kushare. Vile vile usiache kututumia jumbe yako nzuri kabisa ya kutoa maoni yako juu ya mafundisho haya. Unawaza nini ama umeelewa nini? Lakini mwisho wa yote niweze kukuombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kukubariki zaidi ili uweze kuwa mtu mwema na uweze kufanya mambo makubwa zaidi hapa duniani. Mungu wa mbinguni akuinue na akubariki zaidi.